Ni matumaini yangu kuwa ni mzima tena buheri wa afya wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa upo. Nikiwa naendelea kukusogezea habari basi nikukumbushe tu kwamba una uwezo wa kuendelea kuacha maoni yako kwa habari ambayo unaisikia, lakini kama haujasubscribe na umekutana na habari zetu basi ni vyema ukafanya hivyo kwa kuwa tunakusogezea habari tu kwa kila wakati. Kwa hivyo ukiwa umesubscribe basi itakuwa ni urahisi zaidi wewe kuweza kuzipata habari zetu, na kama pia ume turn on your notification kwa kubonyeza kengele ambayo ipo pembeni mwa button iliyoandikwa subscribe. Nina habari ambayo inatokea pale katika klabu ya Simba Sport na kama tunavyojua Desemba 15 pazia la dirisha dogo litaenda kufunguliwa na usajili rasmi utaanza kwa ajili ya vilabu kuweza kuboresha sehemu ambapo walikosea na vitu vingine kama hivyo, kwa kuwa tunajua tayari round ya kwanza inaenda kuishia, basi watakapomaliza ni vyema basi wakafanya marekebisho kwa ajili ya kujiandaa vizuri kufanya kuwa mabingwa kwa timu yoyote ile ambayo itakuwa imejua mapungufu yake na kuyafanyia kazi, basi ikiwa imejiwekea nia ya kuwa bingwa itakuwa bingwa. Nipo pale Simba Sport Club ambapo tunajua na wao wanahitaji usajili sana sana, kwa kuwa Simba Sport Club inaenda basi inaendelea mbele katika mashindano ya Ligi ya Mabingwa Afrika ikiwa inaenda kwanza round ya kwanza na tripu hii basi itaenda kukipiga kule kwa Mugabe ama nini, ndo kama hivyo basi tusubirie na tuone Simba Sport Club itaenda kufanya nini Zimbabwe na itafanya kama ilivyofanya Nigeria ama vipi? Yote kwa yote, dua yako wewe mwana Simba, lakini mzalendo Tanzania itakuwa inahusika tu kama utaiombea Simba. Basi marekebisho ambayo wanaenda kuifanya, hawana budi kuweza kupitisha panga katika klabu yao, na panga hilo litapita kweli kweli na halitamwacha mtu salama, na hakuna huruma yote kwa kuwa wanahitaji kikosi kipana, wanahitaji kikosi bora. Kuna michuano mingi, wanahitaji kutetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia Simba Sport Club wanahitaji kufika mbali katika hatua zinazofuata Ligi ya Mabingwa Afrika, lakini pia wanaenda kutetea ubingwa wao wa Azam Sports Federation Cup FA. Wanaenda kutetea ubingwa wao ambapo sasa hivi wao ndio wana kombe na wanalishikilia. Kwa hivyo basi wanahitaji kufanya vyema na marekebisho ili ndoto zao zisiweze kuzimika njiani. Simba Sport Club kwa habari ambazo tumezipata ndani ya Simba na habari zetu huwa tunazipata na then baadaye zikija kuthibitishwa, basi unaamini kwamba ndivyo ilivyo. Na habari tulizozipata kwamba kuna wachezaji kadha wa kadha wanaenda kupitishiwa panga ambao wamekuwa rafiki sana na benchi na wengine wakitolewa kwa mkopo, wengine mikataba yao ikiwa iko ukingoni na inaishia, lakini wengine hakuna budi kuweza kuvunja mkataba kwa kuwa kuna kitu ambacho kinahitajika. Basi bila kupoteza wakati, wacha nikusogezea wachezaji hao. Wa kwanza kabisa basi ni mlinda mlango Beno Kakolanya ambaye ametajwa, inasemekana kwamba anaenda kuachwa kwa sababu ambazo tayari Simba Sport Club wameanza mazungumzo na wanamleta kipa kutokea kule, kipa wa national team ya Zambia, anachezea pia Zanaco, anaitwa Toaster Nsabato. Basi ametajwa na tayari Simba wanamleta nchini kwa ajili ya majaribio, na ukiangalia Beno Kakolanya hana nafasi kubwa sana pale ndani ya Simba Sport. Kwa hivyo basi ana nafasi kubwa ya kuweza kuachwa pale tu kipa huyo, namzungumzia Toaster Nsabato akipendekezwa na akiona akiwavutia ama akilivutia benchi la ufundi basi Beno Kakolanya inabidi aende akaangalie maisha mengine nje ya Simba Sport Club. Lakini kwa mchezaji mwingine ambaye tayari imethibitishwa ni Gerson Fraga. Gerson Fraga yeye pia ameachwa kutokana na majeraha ambayo yanamwandama na atakuwa nje kwa muda mrefu na mpaka amalize akiwa sawa, basi kuna uwezekano akawa yupo ndani ya mkataba, lakini pia kuna uwezekano akapona akiwa tayari yupo nje ya mkataba, na tayari tumeshaona mbadala wake amekwisha kutangazwa rasmi. Hapa namzungumzia Tadeo Lwanga kutokea kule Uganda tayari na ameanza mazoezi, hivyo basi muda wowote, sio muda wote.
Tutarajie kumwona katika mechi zinazofuata za ligi ya mabingwa, kwa kuwa hapa ligi kuu bado hana kibali cha kucheza kwa kuwa dirisha halijapata kufunguliwa. Lakini kwa mchezaji mwingine ambaye ametajwa sana kuachwa, ambaye pia alitokea Singida United akaonekana kufanya vyema sana katika nafasi ya ulinzi, namzungumzia Kennedy Juma, basi na yeye pia ametajwa kuachwa kwa sababu anatakiwa ashuke beki mwingine, na wakitazama katika mabeki nani ambaye anastahili kuachwa, basi imesadikika kwamba anaenda kuachwa sio mwingine bali ni Kennedy Juma, ambapo ametajwa Frederick Nsabimbwa kuweza kuchukua nafasi yake, ambapo tayari ameonekana ni beki ambaye ana viwango vya juu kuliko beki huyo hapo namzungumzia Kennedy Juma. Lakini tukiachana na Kennedy Juma, mchezaji mwingine ambaye ameweza kutajwa sana ni Francis Nyambura Kahata ambaye anatajwa kutolewa kwa mkopo. Nyambura ni mchezaji mzuri, Kahata ni mchezaji mzuri sana ambapo walimchukua wakiwa na malengo, lakini amekutana na wazuri zaidi yake, kwa hivyo nafasi yake ni ngumu sana basi kuweza kuwa first 11 na kiwango kinaonekana kwamba kisije kikafifia, kisije kikafa, basi anarudi katika timu yake Gor Mahia kwa habari ambazo tumezipata, na atakaporudi Gor Mahia Simba Sport Club wanamtoa kwa mkopo kwa kuwa bado ana mkataba. Kwa hivyo hawataki kuweza kumsugulisha benchi aliyekuwa bado ni mchezaji bora. Kwa hivyo nafasi yake yeye, tukiangalia kina Luis Jose Miquissone, kina Clatous Chota Chama, basi hawezi kusema kwamba wanakalishwa and then yeye anachezeshwa. Hapo inakuwa kuna ugumu fulani. Maybe tu kwa tunaona akianzishwa anakuwa benchi, lakini pia akiwa first 11 labda tu wana mechi ya kirafiki ama vitu vingine. Tukiachana na Francis Nyambura Kahata, mchezaji mwingine ambaye ametajwa kuagana na Simba Sport Club na panga linampitia dirisha dogo la usajili basi ni Ibrahim Ajibu Migomba ambaye hivi karibuni kidogo alionekana kurejea katika hali yake, lakini hiyo imeenda tofauti tena, na yeye mwenyewe binafsi amesema anahitaji kwenda kutafuta maisha nje ya Tanzania, maisha ya soka, akatazame na nje imekaa vipi. Dili hilo lilimjia kupitia TP Mazembe, lakini haikuwa bahati, ndo akatua Simba Sport, lakini kwa sasa hivi anatamani kutoka nje na kwenda kuangalia maisha ya soka nje ya Tanzania yapo vipi. Kwa hivyo ametajwa na amehusishwa kwa kuwa Simba Sport Club wanahitaji kushusha majembe mengine ambayo yatafanya vizuri, na ndoto yao sasa hivi ni kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la mabingwa, wakiwa wanagombea mabingwa ligi ya mabingwa Afrika. Simba Sport Club inahitaji kufika hatua hizo za nusu fainali kama tu itampendeza Mwenyezi Mungu. Lakini pia mbali na Ibrahim Ajibu, mwingine ambaye ameweza kutajwa ni Mzamiru Yassin. Japokuwa ni chaguo la mwalimu, lakini mkataba wake ukiwa upo unaishilia. Mzamiru pia ameonekana kuna mbadala zaidi ya kwake yeye, na hivyo basi Mzamiru Yassin anaenda kuachwa. Inasemekana kwamba kuna uwezekano mkubwa wa yeye kuweza kuacha na aweze kuendelea na maisha mengine ya soka. Lakini mchezaji mwingine ambaye ametajwa kuachana na Simba Sport Club hapa katika dirisha dogo basi ni striker ambaye anachezea timu ya taifa under 20, na huyu si mwingine bali ni Ilanfya Charles, ambapo ni waliamini kwamba atafanya vizuri, lakini imeenda kinyume na imetajwa kwamba ataachwa kwa ajili Simba Sport Club wanahitaji kuongeza mshambuliaji, na basi wameangalia mshambuliaji gani ambaye anafaa kuachwa, basi imesemekana kwamba ni yeye. Lakini pia mchezaji wa 10 ambaye anaenda kuagana na Simba Sport Club ni Miraji Athumani Sheva ambaye ameonekana ni mchezaji mzuri and then anaharibika kwa kuweza kusugua benchi. Hivyo basi Simba Sport Club inasemekana kwamba wanataka kumtoa kwa mkopo ili aende akaangalie maisha mengine kama ambavyo ilivyokuwa kwa wengine. Basi ndio hivyo, hilo ndilo panga ambalo nimekutajia linaloenda kupita ndani ya Simba Sport Club dirisha dogo la usajili, hivyo hakuna budi kuweza kuachana nao ili maisha mengine yaweze kuendelea. Hii hapa ni Dream Online TV, dropisha comment yako hapo chini uniambie hivyo ni wachezaji ambao nimewataja ambao inasemekana wanaenda kuachwa, ni sahihi kwamba waachwe ama wasiachwe? Una nafasi na una uhuru wa kuacha maoni yako hapo chini kwenye comment section. Mimi ni Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV.